Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, kama unavyoona uzi ndio huo hapa, tumewakuta wana hapa wamevaa jezi za Simba Sports Club ambao ni uzi mpya kutokana na siku ya Simba kesho tarehe 8 kama sikosei, na huu uzi unaoona hapa ndio uzi ambao utawatambulisha rasmi kesho Simba. Kama unavyoona vijana ndio hawa hapa wameutinga unyama. Tunataka tuzungumze nao stori mbili tatu kuhusiana na siku yetu, siku ya Simba, lakini pia kuhusiana na huu uzi ambao unauona. Mambo vipi?
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Frank Donovan.
Okay.
Yeah.
Frank, huu uzi umeuchukua bei gani ndani?
Huu uzi ni 35 ndani.
35.
Ila mimi nje huku 50,000 70.
50,000 70.
70.
Kwa nje.
Kwa nje. Ila ndani 35.
Wewe umeuchukulia ndani, umeuchukulia ndani.
Kulia ndani. Anataka nje anipe 70.
Akupe 70 unamuuzia.
Namuuzia fresh tu narudi tena ndani. Iko wazi.
Iko wazi yani.
Iko wazi.
70 unauza.
Fresh yani kama kawaida.
Okay.
Tunatoa.
Na risiti?
Tunatoa.
Inatoka shilingi 70,000.
Kawaida.
Yani hiyo nje ya duka 70,000, ndani 35,000.
Sisi ndo Simba Msimbazi.
Yani nje ya duka inaanzia 50,000 tumemaliza.
Ila mule ndani ni kipengele.
Na risiti inatoka.
Ila ndani ni shilingi 35,000.
Sasa
Sawa. Tukiuangalia uzi huu hapa ambao umetoka na ule uzi wa Yanga, tunautofautisha vipi?
uzi wa Yanga, yani dada yangu usifananishe uzi huu na wa Yanga.
Wewe angalia kwanza huu uzi.
Huu wa Simba una nini, wa Yanga una nini?
Wa Simba una unyama mwingi, yani unyama mwingi.
Wa Yanga.
Tofauti inaanzia hapa.
Wa Yanga.
Mdhamini
Wa Yanga. Wa Yanga.
mkubwa, huu ni mtoko. Hii ni mtoko, hii navaa popote. Nikienda klabu na benki. Ila yale magorofa siwezi kuvaa popote.
Kwa wakwe unaenda nao kwa wakwe.
Siwezi kuvaa klabu yale magorofa.
Yale uzi unaenda nao hata kwa wakwe.
Wakwe.
Poa, unaoa vizuri tu. Mtu akukatai.
Ule wa Yanga, uzi wa Yanga. Umeshaona nguo ya Tandale ile ya 200 200 700.
Ndio ile.
Basi ndo ile sasa.
Huu hapa mwingine.
Uweze enda nao kwa
Huu hapa uzi mwingine jamani. Yaani tumepata jezi mbili ambazo tunaziona hapa kama unavyozitazama, hii ni nyekundu, hii na blue. Hii ndio jezi mpya ya Simba ambayo kwa siku ya kesho Simba wanaenda kuivaa. Nataka niulize kitu. Jana Yanga wamecheza, wamefungwa. Kiupande wenu mmejiandaaje?
Sisi tumejiandaa. Unajua wenzetu hawakuplay vizuri kwenye pre-season. Sisi tumecheza pre-season, tumejiandaa. Kwa hiyo sisi kesho tutaonesha jinsi gani ya kucheza mpira pale Taifa. Waje tu, waje washangilie wale Waarabu, ila sisi tunacheza na Waarabu mafundi wa mpira.
Wanaojua mpira.
Tumejiandaa, tuko fresh.
Yaani kesho watu wategemee kuwa Simba wanaibuka kileleni, lakini sio kama Yanga ambao jana walivyofungwa mbili.
Ndio, kesho Simba tunashinda. Kesho ni Simba Day dadangu. Yaani lazima tushinde. Tumesajili vizuri.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji wafundi. Leo tunatambulisha saa 9. Saa 9 tunatambulisha. Kwa hiyo tujiandae kesho.
Haina manguzo hii.
Kesho mapema tunaua mtu.
Wale ambao walisema Simba mtavaa zile jezi zenu za zamani sijui nini na nini kwa sababu jezi hazijatoka na nini, wewe unawaambiaje sasa hivi?
Hiyo ni sawa kwa sababu viongozi wetu walituomba wakatuambia jezi zitachelewa. Kwa hiyo jezi ni jezi tu. Mimi nikivaa jezi ya msimu miwili iliyopita ni jezi ya Simba. Kwa hiyo kama hujapata jezi, na jezi zenyewe zinatoka hapa tu. Kwa hiyo kama hujapata fresh tu unavaa hata msimu uliopita inakuwa ni sawa. Umehappen.
Jamani, jezi nyingine ni hii hapa. Yaani mpaka hapa tumeshapata jezi tatu za msimu wa sasa hivi wa Simba 2022 2023. Kama unavyoona ndo hii hapa jezi nyeupe, hii hapa ni rangi ya blue, lakini hii hapa ni nyekundu. Msimbazi yenyewe ndo hii hapa kama unavyoiona. Mtazamaji, tuko na vijana hapa ambao nao ni mmoja kati ya watu wamepata jezi. Unajua ukiangalia kwa hili nyome ambao liko hapa, natamani kufahamu imekuwaje kuwaje mpaka wao wamepata nafasi ya kupata kuingia ndani na kuchukua jezi. Bro, umeingiaje kule ndani?
Bwana, kutokana na mapenzi makubwa na hii klabu, shughuli iliyotokea mpaka kupanda kule juu imetulazimu kwanza turuke ukuta.
Okay.
Amechapwa sana hizo.
Kuna ukuta pale nyuma ya duka, ikabidi turuke ukuta, tupande, tugombane na maaskari, tupate uzi wa kwenda kuchukulia mke, kwa sababu uzi wa kwenda kuchukulia jiko una sheria zake, na mwanamke yote, kwa mwana Simba yote ambaye ameoa, uzi wa Simba una sheria zake.
Yaani uzi? Okay.
Sheria namba 1, mwanamke au mke wa shabiki wa Simba, unapovua jezi ya Simba hakikisha uchanganyi na nguo za mtoto na nguo zako.
Ni tofauti yani.
Namba moja hiyo.
Namba 1.
Namba mbili.
Namba mbili bwana, sheria ya uuzi, hakikisha unaanika jezi ya Simba kwenye nyuzi joto zisizozidi 30 Ili jezi yetu isije ikaharibika.
Iwe unyama.
Yani iwe jezi, yani jezi ni bora ambayo imetengenezwa kwenye ubora wa hali ya juu. Kwa hakikisha nyuzi joto unazoanika kwenye hii jezi yetu ni nyuzi joto 30 kushuka chini. Na ya tatu ambayo na mwisho, hakikisha hii jezi unapoitundika kwenye kamba kusiwe na takataka ya aina yoyote kwenye kamba hiyo, ining'inie uzi wa mnyama tu.
Yaani isianikwe nguo ya aina yoyote.
Ya aina yoyote ile, yani pale aning'inie mnyama tu.
Ni uzi wa mnyama tu.
Hata uzi wa mtani usianikwe.
Wa mtani useke takataka.
Yaani mtani wa nini sasa?
Useke takataka kwenye.
Wa mtani uwekwe pale? Ah, dharau hizo zinakuwa ni dharau.
Usitwekee takataka pale. Pale atakiwa asimame mnyama, mfalme pale atakiwa aning'inie, akauke kesho mapema sana kwa Mkapa pale.
Yaani hiyo ni dharau.
Sawa, kwa msimu huu wa 2022 Simba mmejipangaje kwa ajili ya kuchukua kombe? Kwa sababu msimu uliopita tumeona Yanga wamechukua ushindi. Kiupande wenu mmejipangaje sasa hivi?
Kwa upande wetu maandalizi ni makubwa. Tumeingia mjini Misri pale. Tumetinga kambi yetu namna gani? Kambi ya maana kabisa, wachezaji wamerudi wako vizuri. Na leo kuna muda pale kuna kitu kinashushwa.
Yeah, sajili saa 9 jiandae.
Kuna kitu cha maana. Sio vitu vyao vya namna gani vipi? Kuna kitu cha maana kinashuka pale.
Vitu vya bure bure hatutaki.
Tanzania nzima lazima itikisike kidogo.
Lazima itikisike kwa sababu ya siku ya mnyama.
Lazima itikisike. Bwana we, maana mimi nisizungumze sana. Kesho mapema pale kwa Mkapa tukishatambulisha madude yetu, maana ni madubwana, sio madude, madubwana.
Madubwana makubwa.
Mnyama ni timu kubwa sister. Timu ya
Okay, mnyama ana jezi tatu jamani, kama unavyoziona hizo hapo zimetuliwa siku hii ya leo, na jezi kwa ndani inauzwa shilingi 35,000, lakini wanakwambia kwa nje shilingi 70,000, kama unayo unapata. Jezi hii hapo, na hawa ndio mashabiki kindakindaki wa Simba kama unavyowaona, wametoka kununua jezi. Bwana, mpaka kupanda pale juu kwenda kufanikisha kununua jezi sio shughuli ndogo.
virungu juu.
Sio shughuli ndogo, wanakwambia wamepiga sana.
Fimbo tumepigwa sana virungu pale, ila tumepanda tumeingia.
Umeona ilivyokuwa kuna matashiti kidogo, lakini kwa upande wa Yanga wao walipata unafuu kidogo kwenye kununua jezi.
Yanga walipata unafuu kwa sababu jezi zao ziliandaliwa muda mrefu, alafu isitoshe hawajabadili mdhamini.
Hawajabadili.
Hawajabadili mdhamini. Kama tunavyokumbuka sisi, msemaji wetu alituambia jezi zetu zimechelewa kwa sababu ya kubadili mdhamini. Kwa hiyo sisi tumepata ugumu kidogo, ila tunashukuru Mungu jezi zimekuja kabla ya tarehe 13 na kabla ya Simba Day.
Sawa sawa. Kuelekea Simba Day, mna neno gani kwa wachezaji wenu?
Simba nguvu moja, wachezaji wetu wajitahidi, watuoneshe unyama, watatisha sana.
Asante sana.
Asante sana na wewe.
Sawa.
Unaona unyama mwanangu?
Hawa ndio watu wa nyumbani hawa. Unaona kitu hicho sasa?
Akina Embe
Mnaona? So kufungwa mbili huu. Huu sio kufungwa mbili kaka.
Sawa, kufungwa mbili.
Hapana.
Mnataka kuambia mashabiki zenu, lakini pia mnataka kusema kwamba kesho kwenye Simba Day hamtafungwa.
Hapana, hapana. Wewe huwezi kufungwa kwenye sherehe yako bwana. Wewe shughuli yako alafu unywe chakula umeona wapi ndugu yangu wewe?
Neno lako kwa mtani ambaye litandikwa mbili.
Ah, yule mwanangu akajipange upya. Wewe kaingiza wachezaji wote. Azizi kawaziza sasa.
Mtazamaji wa Mbengo TV, kama unavyoona, ukiangalia pale juu ni bango la Vunja Bei, lakini pia wale ambao unawatazama pale ni mashabiki ambao wanasubiri kupata jezi yao ya Simba. Kuna watu ambao tuko nao hapa nje mpaka sasa hivi, sidhani kama wamekuja masaa mawili au matatu yaliyopita. Nataka nifahamu wamekuja muda gani, maana kuna watu ambao waliwahi tokea saa 12 kwa ajili tu ya kupata jezi ya Simba kwa ajili ya Simba Day. Bro, mambo vipi?
Shwari shwari ese.
Unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Dangote.
Okay. Dangote naye ni mmoja kati ya mashabiki wa Simba.
Ya, ila
Sasa uzi uko wapi uzi?
bwana, mimi kwanza masikitiko yangu makubwa kwanza kwa Vunja Bei kwanza. Mambo anayotufanyia kwanza hatujalizika nayo. Kafunga mananili yake yote, maduka yake yote kaacha hapa. Umeona?
Kwamba jezi zote zinatakiwa zije kuchukuliwa hapa.
Hapa. Alafu sasa sehemu yenyewe iangalie sehemu yenyewe kama Tandale, yani uchochoro. Mashabiki si unaona tulivyojaa hivi? Watu tumeamka kuanzia saa 11 tuko hapa.
Naona mpo wengi.
Matokeo yake tunaambulia kipigo tu.
Mpaka sasa hivi uzi hujapata.
Mpaka sasa hivi yani na dakika mwisho naingia, yani mlango wa hapa navutwa huku.
Unarudishwa nyuma.
Nashushwa chini.
Au ukashuka.
Nimeshuka uzi sijapata, kwa hiyo sasa hivi hapa mimi nimeshachanganyikiwa na baba mkwe kashaniambia kabisa. Usirudi bila uzi.
Baba mkwe kasema ni kiasi gani baba mkwe naye ni shabiki wa Simba?
Usirudi bila uzi hapa. Wote baba mkwe, mama mkwe, mke wangu, yani wote.
Wote. Wote ni shabiki wa Simba.
Sasa mimi narudije sasa?
Na wote wanataka uzi.
Hebu niambie. Kwa hiyo kama kuna mtu mwenye mapenzi mema ambaye anaweza akanisaidia jamani, nikanunua uzi hapa hapa nje, maana hapa wanauza hadi 70. Ndani 35.
Okay, sawa. Kwa kuangalia uzi ambao umetoka sasa hivi wa Simba na ule uzi wa Yanga, tuna utofautishaje?
Uzi wa Simba bwana uko vizuri, ndio maana nimepambana kadi mpaka dakika mwisho, nimepambana sana. Ule wa Yanga una tofauti yake na wa Simba huu una tofauti yake. Kwa hiyo sisi watu wa Simba tunauelewa uzi wetu, ndio maana tunapambana mpaka sasa dakika ya mwisho watu tuko hapa. Kama umeona hapa mabomu kiaina nini amepigwa, lakini watu bado tuko hapa hapa. Hatujaondoka. Ni jinsi gani kwamba tuna mapenzi mema na timu yetu. Kwa hiyo sisi hapa ni piga ua garagaza mpaka nirudi na uzi leo.
Umeingia saa ngapi hapa kwa ajili ya kusubiria uzi wa Simba?
1 ya asubuhi.
Saa 11. Na ndio mpaka sasa hivi hujapata jezi yoyote.
Hivi dakika ya mwisho nimejitahidi, nimejikongoja mpaka pale juu, lakini ndio hivyo afande kanivuta mpaka chini, nimeanguka mpaka huko chini, najipanga tena kupanda pale juu. Kwa sababu hela yangu ndio inani.
Simba mna uwezo mkubwa. Sitaki kuamini kuwa mna uwezo wa mashabiki wengine kukosa kupata jezi kweli, kuna huo uwezekano?
Uwezekano kama huo unaweza ukawepo kidogo, kwa sababu kutokana na mazingira hadi sasa hivi unajua muda tuliobakia nao ni mchache. Mchache sana. Watu sio kwamba mimi peke yangu ndio nimekosa. Kuna wengine watu kibao wamekosa mpaka wanataka wanunue huku chini huku. Mtu anataka anunue hadi kwa laki, hadi 80. Umeona? Kwa hiyo yani uwezekano mwingine wa kukosa kabisa upo.
Neno lako kwa mashabiki wenzao ambao wamekosa jezi, yani kama wewe, lakini mna ile moyo wa kusema sisi tutapata hata saa 6.
Wenzangu na mimi ambao tumekosa jezi au ambao tunaweza tukawa na matumaini kidogo ya kupata jezi, tusikate tamaa kwanza. Hapa tunapambana mpaka dakika ya mwisho kwa sababu bado tunahesabia sijui ni masaa, sijui ni siku moja. Kwa hiyo bado tuna uwezo wa kusubiria. Tuendelee kusubiria hapa hapa mpaka kieleweke. Tunashushwa, tutapanda, tunashushwa, tunapanda, lakini mpaka kieleweke tutapata jezi tu.
Kuelekea siku ya kesho, mashabiki wa Simba, mnavyoiona timu yenu na usajili ambao mmeufanya kwa msimu huu, mnadhani mtakuwa na uwezo wa kufunga na sio kufungwa kama ilivyokuwa kwa Yanga?
Uwezekano ni mkubwa sana. Yaani ni mkubwa mno kwa sababu tumeshajipanga. Na safari hii hatutaki kupoteza chochote kile. Sio kama hao utopolo walivyoharibu, sisi hatutaharibu. Kwa hiyo sisi ni ushabiki tu, yani tushangilie magoli.
Tushangilie kwa mashabiki wenzio.
Magoli. Ya.
Okay.
Kwa hiyo magoli na matatu manne uhakika, kwa sababu tumejipanga vizuri, kikosi kipo imara. Kwa hiyo hatuwezi hawawezi kutuangusha kiukweli, si mashabiki.
Sawa, tunasubiria jezi mpaka saa ngapi hapa?
Hapa mimi nakomaa mpaka hata ikikadi saa 1 usiku.
Lakini mpaka upate uzi.
Mimi kama nilivyokuambia, baba mkwe ananiambia nisirudi bila uzi hapa wa Simba. Sasa nitarudije?
Na huwezi kuondoka mpaka upate uzi wa Simba.
Yaani nimekuja hapa saa 11 asubuhi, nitakaa mpaka saa 11 jioni au hata saa 1 usiku. Ya.
Sawa sawa. Bana, kama unavyoona mashabiki wako wengi na wengi wao wanatamani kupata jezi ya Simba ambayo ni ya msimu huu hapa imetoka. Ni jezi ambayo imezinduliwa siku hii ya leo, lakini umati kama unavyouona huu hapa, watu wamekuwa wengi wanatamani kupata jezi ya Simba, wengi wao wanatamani kuvaa uzi wa mnyama kwa siku ya kesho kwenye siku maalum ya Simba Day. Japokuwa kabla ya msimu rasmi kuanza 2022. Kama unavyoona umati ndio huu hapo, wanasubiri jezi. Kama unavyoona wengine wale pale wapo juu ya ngazi wanasubiri kupata jezi ya msimu wa 2022. Jezi mpya ya Simba ambayo siku hii ya leo ndio imetoka na siku hii ya leo imetambulishwa na siku hii ya leo watu wananunua na kesho ni Simba Day. Ni jinsi gani Simba walijipanga kutokana na mambo kama haya hapa kama unavyoona.